Jamani, habari za saizi wote tulioko humu ndani, wakubwa shikamoni. Cha kwanza kabisa kabla sijaanza kuongea chochote kabisa, naweza nikasema kwamba namshukuru sana Mungu mpaka kuweza kutufikisha hapa na kuweza kutufikisha siku ya leo, kwa sababu bila yeye tusingeweza. Na kingine napenda kuwashukuru sana Azam TV, channel ya sinema zetu, kwa sababu bila wao pia tusingeweza kufika hapa kwa wakati huu. Kwa hiyo natoa shukrani zangu nyingi sana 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 sana. Na pia napenda kuwashukuru kwa sababu waliweza kunichukua mara ya kwanza, nikaanza. Jamani, hakuna kitu kigumu kama mwanzo. Mwanzo ni mgumu sana. Lakini nilivyomaliza mwanzo pia sikuchoka, nikarudi tena. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wao wamekuwa kama ni walezi, kama ni wazazi, kwa sababu mzazi hamchoki mwanaye. Kwa hiyo nilivyorudi tena wakaweza kunipokea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hapa nipo nyumbani. Asanteni sana. Kingine ninachoweza kusema ni kwamba nimekuja kwa mara ya pili, lakini kwa mara ya pili hii nimekuja kwa tamthilia mpya kabisa. Mwanzo nilikuja kwa tamthilia ya Maji ya Shingo, lakini sasa hivi nimekuja na tamthilia mpya ambayo inaitwa Lawama. Jamani, lawama haikwepeki. Hata ufanye nini, kila utakachokifanya utalaumiwa. Ufanye jema utalaumiwa, ufanye baya utalaumiwa. Kwa hiyo hii nilokuja nayo mimi ni lawama. Kwa nini lawama? Tutajua hapo mbele. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba katika haya maisha ya sanaa, mimi jamani, jina langu halisi naitwa Blandina William Chagula, almaarufu naitwa Johari. Lakini katika tamthilia ya Lawama mimi naitwa Tabisa. Yaani kuna bosi wangu mmoja analifuatia sana hili jina, anaita Tabisa. Kwa hiyo Madam Sophie, kwa hiyo na mimi najua ni Msukuma. Sasa ile kutaja Tabisa, Tabisa siwezagi. Mimi naweza nikaita Tabisa. So Wasukuma tunajijua jamani. Lakini yeye kila siku anapendaga mimi mwenye jina lakini siwezi kuliita. Nakwambia hapana, hili inaitwa Tabisa. Tabisa. Sasa mimi zile swaga na mimi nilivyokuwa Shinyanga nakuwa siziwezi. Kwa hiyo niko katika mazoezi sana ya kutaja jina langu la Tabisa, kulihamisha liwe Tabisa. Kwa hiyo nitakapokuwa nalitaja msiwe mnashangaa kidogo nimestaki kidogo kwa sababu nilivyofundishwa. Jamani, mimi naweza nikasema kwamba sanaa sio kitu cha mchezo na sio kitu cha kukata tamaa. Katika maisha ya sanaa mimi naweza nikasema kwamba kwa leo ninavyoongea hapa kidogo kwa ufupi tu historia yangu, kuna watu ambao wananijua vizuri toka nilivyoanza sanaa yangu, especially Dr. Cheni, kwa sababu ndo watu ambao waliweza kunipokea Kaole, na pia wanajua nilianza nikiwa katika hali gani na nikiwa katika mtu gani. Kuna watu wengine pia hapa tulikuwa nao toka Kaole, tuko wako hapa leo, kina Halima, kina Venosa, kina nani hapa mwingine tulikuwa naye Kaole, namuona Wajajo pale, namuona yani kikweli leo Kaole hapa imeshehena, tuko wengi tu. Lakini pia kuna watu ambao niliwakuta kwenye sanaa kama kina kaka JB, kina Mtitu, pia wote tulikuwa nao katika sanaa, katika gurudumu moja la kuweza kupeleka maisha yetu ya sanaa. Jamani, sanaa haitaki kukata tamaa. Ukikata tamaa hata yenyewe itakukatia tamaa, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine. Mimi naweza nikasema kwamba ukikata tamaa unaweza ukawa mwenyewe umejitoa katika reli yako ya maisha yako. Mimi binafsi naweza nikajitolea mfano kwamba nilivyoanza Kaole, kiukweli tulikuwa tunafanya hata familia zenyewe ulikuwa unaonekana wewe ni mtoto uliyeshindikana. Mimi nilikuwa katika familia yangu, kwa sababu nilivyokuja Dar es Salaam nilikuwa naishi kwa shangazi yangu, familia yangu ilibakia Shinyanga. Yaani mimi nilikuwa zikipigwa simu zinaambiwa huyu sasa hivi kasharibikiwa, yuko kwenye yale makundi ya watu ambao hawafai, na shule huyu itakuwa yani unajua unaonekana kama ni mtu ni uhuni kwanza, alafu ni kitu cha kijinga sana kwenye maisha yako. Lakini mimi sikukata tamaa, ilifikia muda mpaka niliweza kugombana na familia zangu kwa sababu ya vitu kama vile familia zikawa na migogoro kwa sababu wewe unapenda kitu hichi. Na mimi kiukweli sanaa nilijiwekea kama nadhiri yangu toka nilivyotoka nyumbani kwetu Shinyanga. Na walionishawishi sana, kuna kipindi walikujaga kina Dr. Cheni Shinyanga, kipindi kile ndio kipindi ambacho alimpata na mkewe kule. Kaka unabisha? Kaka, si tulikuwa naye mtaani kule. Kaka sasa unabisha gani, tulikuwa naye kule mtaani kipindi hicho. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa kama mmoja wa shabiki wake.
Na tulikuwa wengi tu ni mashabiki, lakini mimi nikajiwekea nadhiri. Na kipindi kile mikoani ilikuwa hii sanaa yetu ya kuigiza, watu wanatembea kama tua, kama ilivyokuwa mziki sasa hivi. Kwa hiyo kila wakija wasanii unasema mimi nataka kuwa kama huyu. Wakitoka hawa wanaingia kikundi kingine, wanaingia mambo hayo. Unasema ah, mimi nataka niwe kama huyu. Lakini mimi nikajiwekea nikasema mimi nataka niwe kama Waridi. Nampenda sana udada, lakini mimi katika maisha yangu mimi nataka niigize. Yaani hata wakizunguka hivi na hivi, mimi nataka kuwa mwigizaji, nataka kufikisha ujumbe kwenye jamii kupitia sanaa ya uigizaji. Na kweli sikukata tamaa, nilivyojiunga Kaole, nikakaa Kaole miaka kadhaa. Jamani, wasanii wa sasa hivi kinachowashinda ni uvumilivu. Akifanya mazoezi miezi miwili haji mazoezini. Naweza nikasema hivyo kwa sababu mwenyewe nina kundi na waona. Anakwambia mimi nimefanya mazoezi vibaya mno miezi miwili. Napenda niwaambie nilifanya mazoezi miaka 3. Pale Kaole Sanata. Nilifanya mazoezi miaka 3 na waliokuwepo hapa wanajua na wala sio uongo, labda Dr. Cheni tu ukatae. Na katika kufanya mazoezi pia tulikuwa tunaishi kinidhamu sana. Yaani kama upo nyumbani na upo shule, ukikiuka kidogo tu unafukuzwa. Ni wengi walishindwa kiukweli. Naweza nikasema kwamba hata msanii tu yoyote akikuona, na tulikuwa hatuiti wasanii, tunaitwa sisi ni wapenda sanaa. Kwa hiyo hebu jiangalie, umefika kwenye kikundi, wote mnafanya mazoezi muda mmoja, mnafanya hivi afu unaambiwa wewe ni mpenda sanaa sio msanii. Msanii ni huyu mwenzio, utajisikiaje? Lazima upigane ili uweze kufikia na wewe uitwe msanii. Kiukweli siwezi kuongea mengi sana katika historia yangu kwa sababu pia nina kitu kikubwa cha historia yangu kitakuja. Leo nitaongea tu kwa ufupi kutokana na hapa nilipo, na kikubwa kilichonifanya niongee kwa sababu sipendi watu wakate tamaa katika maisha yao, watu napenda wapambane, especially pia watoto wa kike. Watoto wa kike sisi tunapenda sana kukata tamaa, tunapenda sana kubebwa. Mimi nilikuwa naomba kwamba tusipende kubebwa, tusimame. Hata anayetaka kukubeba mwambie usinibebe, nishike mkono niivuke. Ukinibeba sitoweza kuvuka. Akikubeba leo hapa ukafika mbele kwa kukutana na daraja na mto mwingine, utavukaje peke yako na ameishia hapa? Kwa hiyo usimwambie kwamba nibebe, wewe mwambie mimi nishike mkono tu nivuke hapa niende mbeleni. Na pia katika maisha ya sanaa ninavyosema usikate tamaa kwamba kuna kuanguka. Mimi nilianza Kaole vizuri, nikaenda vizuri, nikaja nikafikia kwa hatua hata ya kutengeneza kucheza filamu ambayo ilikuwa na jina langu, ambayo ilinitangaza sana katika East Africa mpaka nje mpaka wapi. Hakuna ambaye alikuwa haijui filamu ya Johari. Na kwa kweli ilinipa umaarufu mkubwa sana, tofauti hata pia na zile series ambazo nilicheza hapo nyuma. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba baadaye nilivyokaa nilitamani na mimi niwe producer, niweze kufanya kitu changu chochote. Lakini namshukuru Mungu niliweza kuweza, na naweza nikasema kwamba niliwahi kuwa producer mkubwa wa kike wa kwanza hapa Tanzania ambaye nilitengeneza kazi yangu ya kwanza iliitwa Revenge. Kaka Mtito anajua vizuri hiyo. Hata sio cha kuuliza. Au kaka Mtito na nani? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba baadaye niliweza kufanya kazi na kampuni na msanii mwenzangu ambao tulikuwa share, lakini baadaye nikawa nimetoka. Unajua maisha ninavyosema usikate tamaa, usikate tamaa kwa sababu usistaki sehemu moja. Umeelewa? Lazima maisha yaendelee mbele. Na baadaye nikaendelea mbele, lakini naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa nipo katika kampuni ya Empire Lokoma ambao nimeweza kutengeneza series ya kwanza ilikuwa inaitwa Maji ya Shingo, na hii ya pili hapa inaitwa Lawama. Hiyo ni mfano tu ambao niliutoa ili tusikate tamaa. Wanawake wenzangu jamani, simple eh? Tusikate tamaa, kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kwa hiyo tupambaneni na sanaa, sasa hivi ni kazi na sanaa ni maisha. Mimi kama Johari sina kazi nyingine yoyote wala biashara yoyote ninofanya zaidi ya sanaa. Mimi ni producer, mimi ni mfanyabiashara kupitia sanaa. Asanteni. Lakini pia Lawama ni tamthilia ambayo inahusiana na vitu vingi sana. Cha kwanza, tamthilia Lawama inahusu mambo ya familia. Na imegusa sana kwenye familia kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi kila siku sisi wenyewe. Jamani, katika maisha yetu tunaozunguka hata mitaani hata wapi, kuna wanawake wana tabia kama za Tabitha, Kuna wanawake wana tabia kama za Selina, kuna wanaume wana tabia kama za Joshua. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo inahusu maisha yetu sisi wenyewe, maisha ya ndoa, misukosuko ya familia, wanaume wasiojielewa, yani vitu vyote vimesheheni katika hiyo tamthilia, lakini siwezi kuviongea vyote sana, na waomba tu watu waweze kufuatilia zaidi, waweze kujua nini ambacho kitaendelea, lakini na uhakika na nawahakikishia kwamba mtafurahi, mtaelimika, mtaburudika katika Lawama. Jamani, lawama ni lawama tu. Hata hapa nilipoelezea pia mtaanza kunilaumu sikuelezea zaidi. Hilo halikwepeki. Asanteni sana.